Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Geita Injinia Fred, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Katibu wa Mufti na viongozi wote, mashehe wenzangu wa mikoa mliohudhuria, viongozi wa serikali, akina mama, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, mimi kwa hakika mimi sina la kusema, kwa sababu mwenzangu na mimi furaha imezidi sana, kwa sababu kwa hakika niseme maneno mafupi sana kwamba kauli yangu juu yako na juu ya umma huu tunaoongoza ni kwamba sisi tumefarijika sana, tumefarijika kwa hakika. Umetushika, wanasema umetushika mkono, sisi tunasema umetushika kiwiliwili chote, kuhakikisha kwamba yale azima na madhumuni tuliyokusudia katika baraza kwa kuongoza Uislamu katika mkoa huu kwa hakika yanaenda kuelekea kutimia. Na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za leo na kwa ujio wako, basi Mwenyezi Mungu athibitishe tuliyokusudia. Lakini pia nichukue shukurani za dhati kabisa kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, kwa maana wakuu wa mikoa wa dini, mashehe wa mikoa wenzangu waliokubali kuja kutuunga mkono sisi kama wanabaraza wenzao, wakaacha shughuli zao kutoka mbali. Watu wametoka Katavi, wametoka Simiyu, wametoka Kilimanjaro, jirani yangu Sheikh Kabeke hapa tunapambana kwa karibu sana. Kwa kweli nimefarijika na nawaombea Mwenyezi Mungu awape maendeleo na awape umri mrefu. Lakini pia kuna wajumbe wa baraza wa wajumbe wa halmashauri kuu taifa waliofika hapa pia, na pia nawashukuru sana. Lakini timu ya Mufti yote iliyo hapa pale, kwa kweli nawaomba Mwenyezi Mungu awape ujira mwema na awape umri mrefu. Lakini pia bila kuwasahau viongozi wenzangu wa Interface, wako hapa viongozi wa dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali. Tunao ndugu yangu hapa katibu wa Interface, mratibu wa Interface, nawashukuru sana kwa kutuunga mkono. Tuko nao karibu, Mheshimiwa Mufti, hawa tunafanya nao kazi za amani katika mkoa wetu wa Geita. Mwenyezi Mungu na pia awape umri tuendelee kuitumikia Geita yetu na Tanzania yetu. Lakini pia niwashukuru vyombo vya habari ambao mmetuungana kutuunga mkono, watu wa usalama pamoja na watu wa habari ambao mko hapa pia mnatuunga mkono kuhakikisha kwamba Geita inaendelea kung'ara na kufariji katika hali ya kiuchumi. Sina zaidi ya kusema kwa kusema ni shukurani tu mimi binafsi kuwashukuru nyote na akina mama. Akina mama ambao sasa mmeingia kwenye chati ya mkoa. Niwaombe kwa sababu mmemwonyesha Mufti kila nilipofika tukiwa kwenye gari tunanong'ona, na anambia Mheshimiwa Mufti, Sheikh, naona akina mama wako juu kuliko akina baba. Inakuwaje? Naambia ndio harakati zimeanza. Tutayapata makubwa sana. Naomba inshallah waombe umri mrefu akina mama hao na wao waendelee kufanya harakati zao. Baada ya kusema haya, nichukue fursa fupi sasa kwa sababu ya muda wa Ijumaa umefika. Sasa hivi ni saa 6 karibu nusu, itakuwa sawa kasoro. Niweze kuchukua fursa kumkaribisha kiongozi wetu mkuu ambaye pia atakuwa ni mwenye kuzungumza hapo alipokaa kwa heshima yake. Si vyema tunamuinua, tutaomba akae hapo ili atupe nasaha zake. Lakini mwisho kila mmoja akihitaji hizi baraka mzisikia za mkuu wa mkoa alizozipata nyumbani, sisi tumeletewa hapa Geita. Sasa waliojaliwa kuja huko walioitika wito wake, basi baraka hizi mtazipata hapa. Kisha mnaoneza nimekuomba baada ya mazungumzo yake, basi na sisi atuombee basi tuliokuwa tumefika hapa, kwa kila mmoja kwa nia yake, Mwenyezi Mungu amfanyie sana katika mambo yake. Baada ya kusema haya, naomba tuchukue fursa hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha kiongozi mkuu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, karibu tuzungumze na wadau na Mheshimiwa katika yako inshallah.